Sio kila anayepata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa labda ni kwa sababu ya hormones. Hapana. Sio kila anayepata maumivu makali huenda ni kwa sababu kweli ya ukavu. Hapana. Na sio kila anayepata maumivu wakati wa tendo la ndoa huenda ni kwa sababu labda ana infection fulani. Hapana. Au mwingine labda huenda ana matatizo ya kisaikolojia. Hapana. Wengine kweli wameshajiandaa vizuri, hawana changamoto yoyote ile ya uzazi, ila wanajikuta tu maumivu tangia ameanza kushiriki tendo la ndoa imekuwa ni kitu cha kawaida, kwa sababu huenda mwanaume anayekutana naye labda ana maumbile makubwa, huenda changamoto kubwa mwanaume labda anaenda muda mrefu, kwa hiyo kujikuta ile hali ya ukavu imekuja kujitokeza baada ya muda fulani wakati wa tendo ni hali ya kawaida, na hisia muda mwingine zinapotea. Lakini muda mwingine huenda ni mwanamke ambaye ana maumbile madogo, kwa hiyo inaweza kuwa ni kitu cha kawaida kabisa kuwa una hali ya maumivu makali. Kwa hiyo kabla ya kuhakikisha unamtafuta mtaalamu wa afya, basi ni vyema pia ukamshirikisha mwenza wako kuhusiana na ile hali ambayo unayopitia ili aweze kukusaidia. Huenda akawa anatumia spidi ambayo ni ya kawaida, huenda akaweza kuandaa vizuri ili na wewe uenjoy ile tendo kama wanawake wengine. Lakini kuna yule ambaye imekuwa ni kawaida kwa sababu labda ana infection fulani, huenda ana changamoto labda homoni zake hazipo sawa, lakini anapoteza hisia wakati wa ile tendo la ndoa, hivyo kupelekea hali ya ukavu. Basi tunaweza tukawasiliana, kuna matibabu maalum ambayo yanaweza kaenda kukusaidia kuondokana na changamoto, kwa sababu usipokaa vizuri na usipopata mtaalamu wa afya ambaye anaweza kukusaidia, kuna uwezekano ukajikuta unatumia tu dawa kiolela bila ushauri maalum, na muda mwingine ikawa ni hali ya kawaida, au pia ukawa hauna changamoto na ukawa una changamoto ila usiweze kutatulika kulingana na chanzo cha tatizo lenyewe. Huku kumbuka kwamba nipo na wewe katika safari ya kuitwa mama.